Rak'atani kabla alfajri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Maneno haya anayasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, rakaa mbili kabla ya swala ya alfajiri khairun min ad-dunya wa ma fiha, ni bora, ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Sijui kama tunaziswali zile. Sisi tunataka dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutaka tuswali rakaa mbili. Hatutaki kuonyeshana vidole, lakini na hakika kwa sura anavyoziona hapa watu wengi leo rakaa mbili kabla alfajiri hatujaswali. Hiyo alfajiri yenyewe mashaka, hiyo alfajiri yenyewe matatizo. Ukitaka kumuona Muislamu basi angalia kizaazaa chake na kuswali alfajiri, angalia. Lakini adhuhuri anaswali, alasiri anaswali kama hivi tumeswali, magharibi anaswali, isha anaswali, lakini kuamka asubuhi akaswali alfajiri, we. Na ukitaka kujua njoo msikitini asubuhi uone swafu hazifiki tatu. Na wale wengi wale ukiacha wachache wanawahi kwa sababu ima wanasafiri au wanakwenda hospitali au wanakwenda kazini. Kwa hiyo anaamka mapema, anapitia msikitini, ana buy time, chop, anaondoka. Lakini ile kuondoka nyumbani na kwenda kuswali alfajiri, yani kaamshwa kwa sababu ya alfajiri, kizaazaa kikubwa sana. Leo nawaambia, ukitaka baraka ya dunia hii, wananchi wanakuambia albarakatu fil bukuri. Albarakatu, baraka ya dunia na wepesi wa maisha upo katika kuamka mapema, kuroka au kudamka. Watu wa Tanga wanaita kuroka au kudamka, kuondoka. Wazaramo wanaita kuamka lukwili, kuamka mapema asubuhi. Jua ulitangulie wewe kila siku. Jua ulifanyaje? Ulitangulie, yani lile jua lile litoke baada ya kuwa wewe ushaamka, ushakoga, ushaabudu, jua ndo linatoka. Maisha yako yatakuwa mepesi sana. Lakini ukitoka baada ya jua ndo unaamka, ushachelewa, vitu vishagaiwa, huna riziki, unangojea mikia mikia. Shabani, umesikia? Alfajiri imo? Imo. Na watu wengi kabla ya kuoa wanaswali alfajiri. Akishaoa sasa alfajiri hiyo ameiacha, kaoa mke. Nini sijui tatizo? Haswali yeye, haswali mkewe. Jamani, tuswalini alfajiri. Na mkitaka baraka na hata mkitaka Uislamu urudi katika nafasi yake, swalini alfajiri.